Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Singo. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumatano ya tarehe 3 mwezi wa 3 2021, juma la pili la Kwaresma. Somo la kwanza linatoka Yeremia sura ya 18 aya 18 mpaka 20. Waliposema, njooni na tufanye mashauri juu ya Yeremia, maana sheria haitampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye hekima, wala neno halitampotea nabii. Njooni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote. Niangalie, e Bwana, ukaisikilize sauti ya wanaoshindana nami. Je, mabaya yalipo badala ya mema? Maana umeichimbia nafsi yangu shimo. Kumbuka jinsi nilivyosimama mbele zako ili niseme mema kwa ajili yao, nikaigeuza ghadhabu yako isiwapate. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: uniokoe kwa ajili ya fadhili zako, e Bwana. Utanitoa katika wavu walionitega kwa siri, maana wewe ndiwe ngome yangu. Mikononi mwako naiweka roho yangu, umenikomboa, e Bwana Mungu wa kweli. Kiitikio: uniokoe kwa ajili ya fadhili zako, e Bwana. Maana nimesikia masingizio ya wengi, hofu ziko pande zote. Waliposhauriana juu yangu, walifanya hila waondoe uhai wangu. Kiitikio: uniokoe kwa ajili ya fadhili zako, e Bwana. Lakini mimi nalikutumainia wewe, Bwana, nimesema wewe ndiwe Mungu wangu. Nyakati zangu zimo mikononi mwako, uniponye na adui zangu, nao wanaonifuatia. Kiitikio: uniokoe kwa ajili ya fadhili zako, e Bwana. Injili inatoka Mathayo sura ya 20 aya 17 mpaka ya 28. Yesu alipokuwa akipanda kwenda Yerusalemu, aliwachukua wale wanafunzi 12 faragani, na njiani akawaambia, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, na watamhukumu afe. Kisha watampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki na kumpiga mijeredi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanaye, akamsujudia, akamwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi mkono wako wa kuume na mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mliombalo. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekwa tayari na Baba yangu. Na wale 10 waliposikia waliwakasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yoyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi kwenu, na mtu yoyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Kama vile mwana wa Adamu asipokuja kutumikiwa, bali kutumikia na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengine. Injili ya Bwana. Mtakatifu Kunega mjane, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.